Mara baada ya kupata uhuru Disemba 9 mwaka 1961, aliyekuwa rais wakati huo hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitangaza maadui watatu wa taifa kuwa ni ujinga, umaskini na maradhi. Maradhi akiwa ni miongoni mwa maadui au watatu, mwenye silaha nzito zisizoonekana kwa macho ya mwili, amekuwa akipigwa vita na serikali toka pande zote za nchi tangu taifa letu lilipopata uhuru. Ujenzi wa zahanati, vituo vya afya, hospitali, vifaa tiba na kusomesha wahudumu wa afya ni miongoni mwa silaha ambazo zimekuwa zikitumika kupambana na adui huyu katili sana. Jeshi la magereza kikiwa ni chombo muhimu cha serikali, mbali na majukumu yake ya kuhifadhi watu wanaoletwa magerezani, lakini pia akikubaki nyuma katika mapambano dhidi ya adui maradhi, kwani jeshi limeendelea kujenga zahanati, vituo vya afya na sasa ni mwendo wa hospitali kubwa kubwa. Kutokana na kasi hii ya jeshi, PHQ Habari imetembelea zahanati ya gereza Msalato iliyoko maeneo ya Msalato jijini Dodoma ili kujionea shughuli za kila siku zinazofanyika katika zahanati hiyo. Na hapa mganga mfawidhi mrakibu wa magereza Absalam Juma Mpamba anaanza kwa kutoa maelezo kuhusu zahanati hiyo.
Kituo chetu kiko wilaya ya Chamwino, lakini imefungamana wilaya ya Chamwino pamoja na wilaya ya Dodoma Jiji. Lakini kituo chetu sisi huduma sahihi tunazipata kupitia Dodoma Jiji, na taarifa zetu zote za huduma hapa tunazipeleka Dodoma Jiji. Msalato ni kampasi kubwa, ina jumla ya ekari 8,340 na imezungukwa na vijiji sita, ambapo kwa sensa ya mwaka 2012 Msalato ilikuwa jumla ya watu 772. Lakini baada ya makao makuu kuhamia Msalato, ukijumlisha idadi ya wagonjwa watumishi wa Msalato, ukijumlisha wa gereza Msalato na kiwanda cha samani, almost tuna population ya watu karibuni 11,000.
Je, ni huduma zipi hutolewa na zahanati ya gereza Msalato?
Sasa katika huduma ambazo tunazitoa hapa, kituo chetu tumesajili huduma ya bima ya afya, tumesajili huduma ya CHF, huduma ya afya ya jamii iliyoboreshwa, lakini pia tunatoa vyeti vya kuzaliwa kwa watoto wa chini ya umri wa miaka 5, lakini pia tunatoa huduma za tiba ya kifua kikuu. Dawa za ARV pia zinapatikana hapa. Lakini pia tunatoa huduma ya ukatili wa kijinsia. Kama mnavyofahamu, ukatili wa kijinsia una mapana yake katika unyonyaji, dhuluma na unyanyasaji. Sasa eneo kubwa la Dodoma haya mambo yanatokea sana, ndio maana tumeiweka hiyo huduma na wataalamu wapo. Zaidi ya yote, huduma hizi zinazopatikana hapa kupitia RMO au CHF mkoa, baada ya kuwa tumeintroduce hii huduma ya afya ya jamii ya iliyoboreshwa, tumeweza kuongeza wateja. Almost sasa hivi tunakuwa na wateja kwa siku, tuna uwezo wa kutibu wateja 250 mpaka 300, kwa sababu tunatoa huduma ya mama na mtoto, tunatoa huduma ya wamama wajawazito. Kwa hiyo population yetu ya kutibu imeongezeka sana.
Je, ni magonjwa yapi ni changamoto kwa jiji la Dodoma kulingana na jiografia yake?
Magonjwa ambayo yanasumbua zaidi kama mnavyofahamu, hali ya hewa ya Dodoma ni ukame. Kwa maana hiyo magonjwa mengi yanatokana, kukiwa na ukame mkubwa mifugo inaongezeka. Kwa hiyo sehemu kubwa ya magonjwa huku ni ya macho, kifua na matumbo zaidi, kwa ajili ya bakteria ambao wanapatikana kwenye vinyesi vya wanyama mbalimbali. Sambamba na hivyo, tunao wafungwa gerezani. Katika zile top 10 disease ambazo ziko hapa zinahusisha zaidi kwenye maeneo hayo hayo, homa ya matumbo pamoja na kifua.
Zahanati nyingi za serikali na binafsi zimekuwa na changamoto ya uhaba wa wahudumu wa afya. Je, zahanati hii inayomilikiwa na jeshi hali ikoje?
Kwa swala la stafu tunao, lakini na stafu jumla wako 7 ambao hao ni medical, lakini paramedics wako watatu. Nikisema paramedics ina maana wale ambao wanatoa huduma maeneo ya hospitali, lakini si wataalamu wa tiba.
Namba B1208, Staff Sergeant Msafiri, ni mtaalamu wa maabara zahanati ya Gereza Msalato. Huduma tunazotoa mahali hapa, tunatoa huduma za kawaida routine. Kwa mfano tunapima MRDT, tunapima stool, tunapima RBG na vipimo mbalimbali. Pia tunatoa huduma mbalimbali kwa mfano za PITC pamoja na HB pamoja na blood grouping. Huduma zetu hapa katika kituo cha zahanati Msalato tunafanya kwa masaa 24. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wote muweze kufika mahali hapa ili tuwapatie huduma iliyo bora na nzuri. Karibuni sana wananchi wote.
Kwa majina naitwa Anita Fulgensi Rwera, ni mtoa huduma katika kitengo cha RCH katika zahanati ya Msalato. Huduma tunazotoa kwa chumba chetu cha RCH, tuna huduma ya afya mama na mtoto, nikimaanisha wajawazito pamoja na wenza wao. Pia tuna huduma ya uzazi wa mpango kwa mama wanaohitaji njia ya ushauri mbalimbali kwa ajili ya uzazi wa mpango. Tuna njia mbalimbali tunazotoa katika huduma hiyo. Vile vile tuna huduma ya kupima watoto kliniki na ushauri kwa mama kwa wale watoto wanaopima kliniki kuhusu lishe na ukuaji wa mtoto. Vile vile katika kipindi cha RCH tuna huduma ya ukatili wa kijinsia. Tunatoa ushauri kwa mama wenye shida mbalimbali au walezi wenye familia kwa ajili ya ukatili wa kijinsia. Kwa kwenye huduma hii tunatoa na chanjo kwa watoto katika kitengo cha RCH. Tunalo friji letu hili lina chanjo mbalimbali ambazo tunazitoa katika huduma yetu. Tuna chanjo za uviko kama kampeni ipo sasa hivi kwa ajili ya kujikinga na korona, na chanjo za kinga kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wa Msalato, Veyula, Makutopora kwa ajili ya huduma bora kwa kitengo chetu cha RCH katika zahanati yetu ya Msalato. Karibuni.
Namba 4290 Koplo Neema. Hapa ndo nipo kwenye huduma ya RCH na hapa ndo mapokezi ya RCH. Hapa tunawasajili watoto wanaokuja kwa ajili ya kliniki, tunawasajili kwenye kitabu hapa, na kama watoto wapya ambao hawana vyeti vya kuzaliwa tunawajazia vyeti vya kuzaliwa, vinapatikana hapa hapa na kuwapima uzito hapo kabla hawajaingia kwenye chumba cha RCH kwa ajili ya kwenda kupata chanjo. Karibuni sana.
Namba 3230 Sergeant Hilda ni data clerk wa zahanati ya Gereza Msalato. Mimi najihusisha na kusajili watu wa bima ya afya NHIF na CHF. Kwa hapa huduma nazotoa kama hivi ninavyo, nakuwa nikishahudumia wateja, nafanya authorization. Baada ya kufanya authorization, naingiza madai kwa ajili ya kwenda kupeleka bima ya afya. Pia nasajili nani NHIF, CHIF tunasajili hapa. Hizo ndio huduma ninazotoa hapa zahanati. Tunawakaribisha sana wagonjwa, huduma zote zinapatikana hapa, madaktari wapo, wauguzi wapo. Karibuni sana.
Kwa majina anaitwa askari namba B4117 Sergeant Omari ambaye ni mfamasia wa kituo. Kama unavyoona hapa ni sehemu ya pharmacy. Hii ni display room au dirisha la dawa kwa ajili ya dawa mbalimbali za wagonjwa wetu. Kama unavyoziona tunazo dawa za kutosha kwa ajili ya kituo chetu. Ukiachilia mbali na hii display room, tunayo pharmacy. Tunawakaribisha watu wote wageni kwa ajili ya kutibiwa katika zahanati yetu ya Gereza Msalato. Asanteni sana.
Kutokana na kazi nzuri zinazofanywa na zahanati ya Gereza Msalato, daktari huyu wa viwango katika tiba za binadamu kwa kujiamini anawakaribisha wananchi wote wa jiji la Dodoma na sehemu nyingine za nchi wafike zahanati hapo ili kupata huduma isiyo na shaka.
Wito wangu mimi kwa mkoa wa Dodoma na vijiji vyote vinavyozunguka kampasi ya Msalato, tunawakaribisha sana wananchi wote kuja kupata huduma, kwani zahanati yetu inatoa huduma masaa 24 na tumejipanga vizuri kuanzia huduma ya jamii mpaka bima ya afya na keshi pia. Lakini tunaangalia na wale wazee ambao wanakuwa hawajiwezi, huwa tunawasaidia.
Zahanati ya Msalato inaamini nguvu ya umoja katika kumshinda adui maradhi, na ndiyo maana licha ya kuwa chini ya gereza Msalato, lakini imekuwa ikitoa huduma katika magereza mengine kama Daktari Mpamba anavyodhihirisha hilo.
Ya Msalato ni kubwa kwa kiasi chake, na ndio maana tunatoa misaada ya madawa mbalimbali katika magereza yaliyokuwa yanazunguka mkoa wa Dodoma, lakini pia na mikoa ya jirani kama vile Iringa. Huwa tunatoa dawa kusaidiana tukiwa tunaamini kwamba magereza kusaidiana inawezekana. Sio lazima tutoke nje ya magereza, lakini hata tukiwa ndani ya magereza bado tuna uwezo wa kusaidiana. Hivyo kituo chetu sisi cha zahanati ya Msalato tunatekeleza hilo. Kwa mfano gereza Kongwa tumeweza kuliboresha na tumepeleka dawa za kutosha, na Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza siku ya tarehe 16 mwezi wa pili alizindua zahanati ile, na imekuwa ni zahanati ya 71 kwa wilaya ya Kongwa, na itakuwa ni diagnostic center kama ilivyo Msalato. Magereza ya Kondoa, King'ang'a, Mpwapwa yote tunayahudumia dawa kutoka hapa Msalato pamoja na gereza kuu Isanga.
Si tu zahanati ya gereza Msalato imekuwa ikitoa msaada kwa zahanati nyingine za magereza, bali pia imekuwa na ushirikiano mkubwa na hospitali nyingine za serikali.
Tuna mashirikiano mazuri na hospitali ya Benjamin Mkapa ambapo tunapata misaada mbalimbali ya dawa kutoka kule, na dawa hizo ndio tunasambaza mkoa mzima wa Dodoma. Lakini pia tuna mahusiano mazuri ya hospitali ya mkoa kupitia RMO, lakini pia tuna mahusiano mazuri na Dodoma Jiji ambayo hospitali hii inahudumu kutokea pale.
Je, ni mafanikio yapi ya zahanati ya gereza Msalato?
Mafanikio ya kituo hichi ni pamoja na kuchaguliwa kuwa kituo cha kutoa chanjo maalumu na chanjo za kampeni. Kimeteuliwa kupitia kwa mganga mkuu wa mkoa. Kitakuwa kinatoa hizo chanjo na baadhi ya vifaa kwa maana ya majokofu. Wametuletea majokofu ya kisasa kabisa kwa ajili ya kuhifadhi hizo chanjo, na huwa tunazitoa hapo. Wasafiri mbalimbali, chanjo za homa ya ini zote tunazipata hapa, za watoto pamoja na za COVID-19.
Kutokana na huduma zitolewazo na zahanati ya gereza Msalato, je, wananchi wanaofika kupata huduma wanasemaje?
Mimi naitwa Rozi, napenda huduma ya zahanati hapa ni nzuri kwa kweli.
Naitwa Simon Yohana Toiba. Kiukweli nafurahia huduma za hapa zahanati ya Msalato, wanatutengenezea vizuri, tumeipenda kwa kweli. Nashukuru sana kwa kutusogezea mahitaji hapa karibu nyumbani.
Naitwa Grace. Ninafurahia huduma za hapa ni nzuri kwa sababu kipindi cha nyuma hazikuwa hivi. Kwa sasa hivi kuna maboresho mazuri sana. Kipindi cha nyuma hata vipimo vilikuwa hamna, unakuja kupima hapa, vipimo unatakiwa uende ukapime sehemu nyingine, lakini sasa hivi kila kipimo unafanyaje? Unakipata hapa. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru, tunaishukuru serikali kwa huduma hii iliyoongezewa. Kwa hiyo waendelee kuongeza vipimo vingine zaidi na zaidi. Ambao hawajafika, wagonjwa wengine ambao hawajafika kwenye huduma za hapa, basi nawashauri nao waje wafike kupata huduma za hapa. Nashukuru.
Naitwa Abdurahimu Zuberi, nimekuja kutibiwa zahanati ya Msalato. Kwa kweli huduma yao ni nzuri.
Upo msemo kwamba mtoto asiyetembea hudhani kuwa mama yake ndiye mpishi bora kuliko wote. Kutokana na msemo huu, nini wito wa Daktari Mpamba kwa wakuu wa vituo vya magereza nchi nzima?
Kwa wakuu wa vituo vya magereza yaliyopo nchi nzima, tusijifungie ndani ya box, tutoke, tuwe na wenzetu. Tunapokuwa na tatizo, basi inakuwa ni rahisi kusaidiwa. Ukikaa ndani ya box hawatakufahamu, lakini tuwe wito kwamba tushirikiane vizuri, kwa sababu huduma nyingi tunazozitoa tunapeleka matokeo kule. Unapokuwa na shida unaenda kueleza, basi unasaidiwa na waganga wa mikoa, waganga wa wilaya, magereza yaliyoko kwenye wilaya husika. DMO anahusika moja kwa moja kwenye gereza hilo. Magereza yaliyoko ya mikoa kwa maana ya Central Prison, RMO anahusika moja kwa moja. Nenda kwao waone, waeleze shida yako, utasaidiwa.
Daktari huyu akitambua nguvu, uwezo Ubunifu na udhubutu wa Kamishna Jenerali wa Magereza Meja Jenerali Suleiman Mungia Mzee hakusita kumuomba nyongeza ya maslahi kwa wahudumu wa afya.
Ombi langu kwa mkuu wa Jeshi la Magereza Tanzania Meja General Suleiman Mungia Mzee, kwanza nimpongeze sana kwa kutuongezea watumishi, nimpongeze sana kwa kutupandisha vyeo, nimpongeze sana kwa kuona haja ya kujenga hospitali kubwa kabisa ya rufaa ya kanda ya kati ambayo tumeshaianza, na sasa changamoto zitakazokuwepo ni watumishi kuajiri zaidi ambapo tayari ameshalifanya. Nimwombe tu mkuu wa jeshi aendelee kutuvumilia, aendelee kutuvumilia sisi, lakini pia maslahi ya watumishi wa afya yaangaliwe kwa namna ya kipekee.
Huyu ndiye Absalam Juma Mpamba, daktari ambaye baada ya kuhojiwa na PHQ Habari, huku akionyesha uso wa bashasha kutokana na kuipenda kazi yake, alikiri kuwa wahudumu wa afya ambao kwa uzembe wao watashindwa kupata suluhu ya maradhi, wananchi maskini wakapoteza maisha yao kutokana na adui huyu, hakika hawatasalimika katika utawala wa Rais Samia Suluhu Hassan. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka chumba cha habari magereza makao makuu iliyoko Msalato jijini Dodoma, nikikuaga hadi wakati mwingine, kwa elini.